Mwanamama anakuja mitaa ya mtoni, anaunguruma kama simba. Ghafla akatoka na kiumbe kwenye mwili wake. Baada ya kutoka kile kiumbe, akalegea, akazimia. Mtoto mdogo akatokea, akaanza kukiongelesha hiki kiumbe kuwa yeye ni roho tu, hivyo basi hawezi akafanya chochote kile. Kwa hiyo anakiamuru hiki kiumbe kifanye mauaji yasiyokuwa ya kawaida pale kijijini. Kikakubali bana kuwa kitaitenda kazi ipasavyo, kisha kikatoweka zake. Huyu binti ni nani? Na kwa nini ana roho ya kisasi? Anawezaje kukontrol kiumbe cha ajabu namna hii? Tuanze kwanza mwanzoni ili tuwajue zaidi. Huyu hapa anaitwa Awele, kashika kinyago cha miungu yao ambayo inaitwa Agugu. Hapa ananusanusa kana kwamba kuna uwepo wa nafsi fulani ambayo inatokea. Kweli bana, nafsi ya binti aitwaye Adafo ikatokea pale, ikaanza kumgombeza pale. Kwa nini kachukua hiki kinyago kutoka kwenye sehemu yake? Inabidi akirudishe chapu sana kwa haraka. Ila Awele akawa anagoma pale kuwa yeye ndiye aliyechaguliwa na miungu ili ailinde hii hazina. Kakamwambia kuwa mtu aliyepaswa kuilinda hii miungu anakuja na sio yeye kama anavyodai. Kisha kakatoweka zake. Asa iko hivi, huyu Awele anafusi sana michongo ya utabibu pale kijijini, ingawa mizimu haimtaki kabisa. Yuko binti special ambaye ameandaliwa ili arithi hivi vitu vyote vya miungu, huaga vikogo sehemu yake special kabisa. Asa huyu Awele amefanya mistake moja kubwa sana, kuchukua hichi kinyago ambacho hakikutakiwa kutoka mahala pake. Hali hii ikapelekea kuchukizwa sana kwa miungu na kusababisha kuamsha kiumbe cha ajabu ambacho ni tishio sana hapa kijijini. Huyu binti nafsi ya Adafo alizidi kuja kwa Awele na kumlazimisha kuwa arudishe kile kinyago cha Agugu mahala pake, la sivyo atasababisha majanga makubwa sana. Lakini pia yeye Awele hapaswi kabisa kumiliki fimbo na mavazi yote ya utawala, maana yeye hatakiwi kabisa na mizimu. Wakati wanaendelea kubishana pale, ghafla huyu jamaa aitwaye Abi akawa anashuhudia hili tukio. Huyu jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kuona mizimu. Hata hii nafsi ya binti anaiona vizuri sana na anaweza akaongea nayo. Kwa kuwa Adafo alikuwa haeleweki vizuri, akaona awe anamtumia huyu Abi, kisha anakuwa anamtumia, baada ya hapo anatoka. Huyu Adafo tutajua tu ni kwa nini anakomalia sana hili swala la kulinda hazina za miungu. Basi bana, leo mapema kuna gari inaingia hapa kijijini. Ni familia ya Amadi. Yuko mkewe anaitwa Grace na binti yao anaitwa Osnach. Wamekuja kuishi kijijini kwenye nyumba ya bibi yake na Amadi. Bibi yake Amadi alikuwa anaitwa Nora. Alikuwa ndiye mganga na msimamizi mkubwa sana wa miungu ya Ogugu kwa pale kijijini. Kipindi wanaangalia mazingira, huyu Grace mke wa Amadi akazunguka nyuma ya nyumba. Akaona kama kuna tunguri fulani hivi, yani kama kuna kilinge hivi. Si ndo akawa anashikashika zile tunguri. Ghafla kile kiumbe cha ajabu kikamwingia ndugu Grace. Alipiga kelele huyo, akabadilika, akawa anaunguruma, akawa ni monster kabisa. Akatoweka eneo la tukio. Hawa walisikia kelele, wakawa wanaita mama. Grace alikuwa pande hizi hizi. Amadi akamtuliza binti yake kuwa mama yake atakuwepo tu mazingira haya haya, kwa hiyo waende ndani wakazidi kupanga vitu vingine. Yule kiumbe aliye ndani ya Grace akaanza kufanya mauaji, kunywa sana damu za watu. Majanga yameshaanza kutokea pale kijijini. Huyu Awele kuja hivi akakumbwa na hisia tofauti, akajua kuna jambo lisiokuwa la kawaida linaendelea pale kijijini. Ilibidi ageuze chapu sana, aende kilingeni akafanya utafiti. Leo tena asubuhi kile kiumbe cha ajabu kikamwingia ndugu Grace ili akafanye kazi ya mauaji. Akaunguruma kama kawaida yake, kisha akaongoza njia kwenda kuua. Ukikutwa njiani hakuna cha salia mtume aisee, lazima unyunywe damu. Michongo ya mbio kutetea uhai wao ikaanza aisee. Wadau walitimua sana mbio, maana swala la kutangulia mbele za haki sio kweli aisee. Awele anatizama, anaona unyama wote unaofanywa na mke wa Amadi. Ananyonya damu, amekuwa vampire, mnyama kweli kweli. Kile kiumbe kimetoka wapi na kwa nini kimemwingia huyu mama ili aonekane yeye ndiye muuaji? Twende tu pamoja, tutajua tu kuna uhusiano gani kati ya hiki kiumbe na familia ya Amadi. Hey, hey.
Naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Awele alitua eneo la tukio, anakutana na maiti tu. Aliumia sana, haelewi haya mauaji, hili balaa lote limetokea wapi. Huyu Osinachi akajawa na hisia fulani, akajua lazima mama yake anatumika kama chombo ili afanye mauaji. Wakati anaongea peke yake pale, mara baba yake Amadi akaja pale. We Osinachi, vipi? Unaongea nini? Yaani unamaanisha kipi? Akawa anamwambia kuwa inabidi wasepe waondoke pale kijijini. Mzee akawa anagoma pale, anadai pale ni nyumbani kwao, hawawezi wakaondoka. Inabidi nikamtafute mama. Mama jamani! Akaja hadi upande wa pili huku kumcheki mama yake. Wakati anaendelea kutizama, ghafla maiti akaanguka chini. Oho, kabeba ndala mzee mbio. Abi anatoka hivi, ile nafsi ya binti ikamuingia mwilini mwake. Hapa kila anachokifanya anaongozwa na yule binti. Yaani Adafo anamcontrol Abi. Akaja mpaka kwa wazee wa kijiji, wakawa wanajadili mambo ya mauaji yanayoendelea pale kijijini. Wanashangaa, Abi akaanza kutoa maneno mazito sana kuwa wamwambie Awele haraka sana arudishe ile hazina mahala pake, maana yeye hastahili kumiliki chochote kile kinachohusiana na mizimu, na kama hawatozingatia hayo maagizo, mauaji yatazidi kuendelea kutokea pale kijijini tena kwa kasi sana. Mzee akaanza kushangaa pale. We Abi, unaongea nini? Yule Adafo akatoka mwilini mwa Abi na kuanza kusema kuwa ameshamaliza kazi. Hapa vipi jamani, nafanya nini? Nimefuata nini? Wazee wakaanza kumkazia kuwa rudia ulichokisema. Mbona sijasema kitu? Rudia ulichoongea. Wakaanza kumgombeza pale. Yaani anajichetua akili, anaongea vitu vya ajabu. Wakaanza kumfukuza ise atoke pale. Toka bana. Akaja moja kwa moja kwa Amadi. Akaanza kuongea kuwa familia ya Amadi wamelaniwa na hawahitajiki pale kijijini, maana kabla ya kuja kwao kijiji kilikuwa na amani na upendo pia, ila tangu waje mambo yamebadilika sana, mauaji kila kona, yani hakuna hata usalama. Wewe ni chizi, yani mke wangu amepotea na wewe unaleta mambo ya ajabu. Abi alizidi kukazia kuwa wao ndio chanzo cha majanga yote pale kijijini. Pembezoni mwa mto yule kiumbe akamtoka Grace, akaunguruma kisha akasepa. Grace anapata ufahamu, haelewi amefata nini mtoni, anafanya nini huku. Ilibidi arudi nyumbani akiwa amechoka kweli kweli. Yaani Osinachi kakutafuta sana kila kona, hajakuona yani. Vipi, ulikuwa wapi? Kimetokea nini? Yaani ikoje ikoje? Maskini Grace hata haelewi. Yeye anachokiona amechoka tu. Mbona una damu mdomoni? Da, aisee maskini hata haelewi. Mwili wote umechoka aisee. Mchongo wa kutumikishwa aisee sio poa. Asa kwa nini kile kiumbe kimemchagua Grace, bonge wa watu? Au kinataka nyama zipungue? Hey, chukua kila kitu chako na urudi ulikotoka. Uwepo wako unaleta majanga makubwa sana hapa kijijini. Hawa wazee wa kijiji wanamkazia ndugu Amadi abebe familia yake arudi alikotoka, maana tangu alipokuja hapa kijijini kila kitu kimebadilika. Watu wanakufa kila siku bila hata sababu yoyote, na mtu anayeonekana anawaua ni mkewe wa Amadi. Kwa hiyo bora hata aondoke zake, hana faida yoyote pale kijijini. Tulishakwambia bana, utoke hapa kijijini, mbona wewe ni mbishi sana wewe? Wazee wamefika tena kwa Amadi wakimtaka aingie ndani ya paki kila kitu chake kisha asepe. Hawana muda wa kupoteza. Osinachi kwa hapa pembeni akawa anachungulia tukio zima. Mara ghafla sauti za ajabu na mingurumo isiyokuwa ya kawaida kama ya simba zikaanza kusikika. Wakaanza kushangaa, kuna nini tena? Bado anaendelea kuzubaa pale, likamvaa huyu jamaa na kumng'ata pale pale akafa. Ndugu mbio kama zote ise. Osinachi akaanza kushangaa pale, imekuwaje? Mama yake amekuwa monster, ananyonya watu damu. Da! Kuja njiani, huyu dada akanyonywa damu mpaka akafa. Ni mwendo wa mauaji tu, tena asiyokuwa ya kawaida. Huyu kiumbe aliye ndani ya Grace anafanya ukatili mkubwa sana, na taswira inayoonekana anayefanya madhambi yote ni ndugu Grace maskini. Huyu anakuja hivi nyongwa kweli kweli, walimnyonga sana ise. Adafo Alikuja anamwambia kuwa inabidi arudishe kile kinyago cha Ogugu, kisha akatoweka zake. Aisee, ndugu alipatwa na maumivu makali sana. Lilipotaka kumnyonya damu Abi, ghafla Osinachi akaja. Alipotokea akaanza kukomandi kile kiumbe cha ajabu kimtoke mama yake. Kweli bana, kikatii, kikamtoka. Abi kanusulika hajafa. Asa huyu binti ana uwezo gani ndani yake? Mbona ameweza kuamuru hichi kiumbe na kikamtii? Anyway, tutajua tu huko mbeleni. Waliporudi nyumbani, mzee akachachamaa kweli kweli, anataka wasepe, maana alishaona mkewe anatumikishwa vibaya sana. Mzee anataka Osinachi pamoja na yeye waondoke zao wamtelekeze Grace. Ila Osinachi akawa analia kweli kweli, hataki waachane. Mzee akapaki kila kitu chake pale, akapanda kwenye ndinga. Vile anataka kusepa, alipoitazama familia yake akakumbwa na roho ya huruma sana. Ilibidi ashuke tu, akamfata mkewe, maana waliahidiana kuwa wataishi kwenye shida pamoja na raha. Huyu mzee alitaka akimbie kijiji, kafungasha mabegi mzee, anataka atimue mbio, akakutana na Awele. Anadai kuwa hakuna njia yoyote ile ambayo anaweza akazuia hichi kiumbe kisiweze kufanya mauaji. Wenzio wote wamezidi kupuputika, wameshafariki. Hivyo na yeye anataka asepe aende mbali ili akiepuke kifo cha yule kiumbe. Ila Awele akadai kuwa atapambana. Wakati wanazidi kuongea pale, ghafla akaja Abi. Yule Abi anaongozwa na ile nafsi ya Adafo. Akawa anasema inabidi Awele arudishe ile Ogugu mahala pake, maana ndiye aliyesababisha kuinua kiumbe cha ajabu kinachofanya mauaji pale kijijini. Hivyo basi, kuzuia hayo yote na kuleta amani, lazima Ogugu arudi mahala pake na pia awe kwenye mikono salama ya mmiliki wake halali na sio Awele. Ile nafsi ikamtoka. Baada ya kuona Awele ni mbishi sana, ikaanza kusema kuwa kifo kinachofata ni cha kwake asipofata maagizo ya miungu. Aisee, alipagawa sana aisee. Da! Wakati Grace anafanya yake kunyonya damu na nini, ghafla Amadi pamoja na binti yao wakatokea pale. Likaanza kumfata Osinachi. Akaanza kumwamrisha pale yule kiumbe atoke kwenye mwili wa mama yake. Kweli bana, kimaajabu tu kiumbe akatii, akatoka. Mama akalegea aisee, kwa kuwa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Asa hapa Adafo anamweleza Abi jinsi ilivyo. Asa hapa ipo hivi, yule bibi yake na Amadi aitwaye Nora alikuwaga ni mganga na mkuu wa miungu ya Ogugu. Alifanyaga kosa kubwa sana, kosa kubwa ambalo linazidi kutafuna familia na vizazi vyote mpaka hawa akina Amadi. Alimtoaga kafara huyu binti Adafo ili apate nguvu zaidi. Hii kafara ya Adafo ilitolewa kimakosa sana, maana haikuhitajika, ila yeye alifosi akafanya hivyo. Hii ikapelekea nafsi ya binti kuweka kisasi kizito sana juu ya kizazi chote cha Nora. Kwa kuwa Adafo alikuwa kwenye haki yake, hivyo miungu ikamruhusu na kuamsha baadhi ya roho na kiumbe cha ajabu ili atende kazi ya kisasi. Ila kwenye hii familia ya Amadi yuko huyu binti Osinachi, yeye amechaguliwa na miungu kuiongoza. Hivyo basi binti endapo atafanyiwa tambiko itasaidia sana kusafisha laana ya ukoo wake pamoja na kijiji kizima. Kitakuwa poa, hakitakumbwa tena na mauaji ya yule kiumbe. Baada ya kujua ukweli mzima, Abi ilibidi afike kwa Amadi na kumweleza yote yanayohusiana na majanga yote yanayotokea pale kijijini. Kwa hiyo mtu pekee anayeweza kuokoa ukoo na kijiji kizima ni Osinachi tu, na inatakiwa akachukue kila kitu kinachohusu Ogugu kwa ndugu Awele. Kweli bana, wakafika kwa Awele, wakaanza kumwelezea kila kitu na kumwambia kuwa mrithi pekee na anayeweza kutoa majanga pale kijijini ni Osinachi na sio mtu mwingine. Awele akazidi kuwa mbishi sana, hataki kuachia madaraka yake aisee, na akaanza kuwafukuza pale waondoke zao. Alikuja kumweleza mzee wake, ngoma ni ngumu sana. Awele anakaza kweli kweli, hataki kuvua cheo chake ili ampe Osinachi, mtu pekee aliyependwa na kuchaguliwa na miungu, ili aweze kuzuia majanga yote yanayoendelea pale kijijini. Da, aisee, hali ya huzuni ikatawala eneo la tukio. Katika hali ya ajabu, kila kitu kimebadilika.
Awele kila anachokiomba hakitimii. Hata akijaribu kushika vile vifaa vya miungu anaambulia kupigwa shoti zisizokuwa za kawaida. Yaani kiufupi mambo kwa Awele yanaenda ndivyo sivyo. Nguvu zake, uweza wake wote hauna maana yoyote ile. Kila kitu kinamkataa Awele, kinamtaka mwenye nacho bana. Aliongea kwa uchungu sana kuwa hana budi kufata matakwa ya miungu, maana alikuwaga anataka heshima tu pale kijijini, ila ikawa ndivyo sivyo. Anakuja hivi anakutana na wazee. Wakati huo wameshaelezwa kila kitu. Hivyo basi wakaanza kumkazia Awele arudishe vitu vyote kwa mmiliki halali ili kila kitu kikae sawa. Basi bana, Awele akakubali, akadai kuwa inabidi zoezi la kutambika liweze kufanyika ili amkabidhi Osinachi rasmi kila kitu. Basi bana, leo mapema Abi kawekwa mtukati ili afanyiwe tambiko kutoa ile nafsi ya binti Adafo. Pia Osinachi vinguo vyeupe na nini ili akamatie kijiti cha uganga na ukuu wa Ogugu. Baada ya maneno kwa mizimu kutamkwa, akachoma ule uzio wa duara. Ghafla Grace akashtuka, kile kiumbe kikamtoka ise na kusambaratika maeneo ya pale. Abi alipiga kelele sana, ile nafsi ikamtoka, yeye akaanguka chini, nafsi ikatoweka. Mwamba amekuwa mwepesi sana, mama naye amekuwa huru sasa. Huyu Grace alikuwa akitumika kama chombo tu, haikuwaga hiari yake kuua watu. Unajua, hii inamaanisha kwamba kosa lililofanywa na mababu wa zamani linaweza kuleta madhara kwa kizazi cha sasa na kijacho. Laana inaweza kupenya kutoka kizazi cha kale mpaka kizazi cha sasa. Kwa hiyo ukoo unaweza ukapitia shida nyingi sana na shida nzito au matatizo fulani yaliyotoka enzi na enzi. Ndio maana ukipata nafasi ya kukemea au kuzuia kuhusu laana za familia na ukoo, hakikisha unavunja kweli kweli, ili kizazi chako kisije kupata matatizo yanayopenya kupitia damu ya ukoo. Osinachi akakabidhiwa rasmi uongozi na kuanza kukiongoza vyema kijiji. Hapo wanakuwa wamefuta laana zote za ukoo ambazo zilifanywa kwa makosa yote yaliyopita. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Beast Mother. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia.